Tunakushukuru sana kwa wema wako Mungu. Asante kwa ajili ya mwenyekiti wetu Jamati Lucas pamoja na watoto wake pamoja na wake zake Mungu, pamoja na mama mzazi Mungu wa rehema ambayo yuko mahali hapa. Tuna kila sababu ya kukuinua wewe kwa ajili ya maisha yake. Tuna kila sababu ya kusema asante Mungu kwa ajili ya uaminifu wako. Umempigania kipindi chote cha uchaguzi, umempigania Mungu na akatambua kwamba wewe ndiye uliyemsaidia, na leo amekuja madhabahuni pako kushukuru wewe, amekuja kusema asante, amekuja kukuomba ili umpe hekima, umpe akili, ili Mungu aweze kuamua katikati ya watu wengi wa Losirwa na namna anavyokwenda kukutana na viongozi wengine mbalimbali. Mungu wa rehema, naomba Mungu mpe akili, mpe maarifa, mpe hekima iliyotoka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunamwombea e Bwana, amepita katika magumu, amepoteza vingi e Bwana, lakini Mungu ninajua wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu unayeweza kurejesha, unaweza kurejesha e Bwana katika madhabahu yako. Ninamwombea e Bwana, walionena mabaya juu yake, Mungu hayo mabaya yasipate kibali. Watakaonena mabaya juu yake Mungu, hayo mabaya yasimkute yeye na familia yake, katika jina la Yesu. Tunamtenga na mambo maovu, tunamtenga na mambo mabaya, tunamtenga na maneno maovu yaliyotamkwa juu yake na familia yake katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu kiongozi huyu ambaye ameona angeenda kushukuru tu kwa mataifa, lakini ameona aje madhabahuni pako. Ninamweka mikononi mwako yeye Yesu, wewe msaidie, anza pamoja na yeye na Mungu kwenye uongozi wake, uongozi wake uweze kutukuka.
Kubagua, bila kusema huyu, nami utakuwa na maamuzi ya busara kama hiyo neno la Mungu ambayo bwana mchungaji ametusomea kwa siku ya leo. Lakini niseme wanasemaga si kila moyo anayetoa ni tajiri. Ukipewa moyo mzuri huwezi ukafananisha na moyo wa mtu mwingine. Kila mmoja amepewa moyo wa kipekee na Mwenyezi Mungu. Hapa tulipo kila mtu ana moyo wake. Moyo wangu yawezekana kila mtu anaona sivyo ndivyo, yani jinsi anavyoiona, lakini na mwingine na mwingine. Lakini hayo yote ni tabia ambayo Mwenyezi Mungu hakuna anayeweza kubadilisha, ni Mwenyezi Mungu pekee ndo anaweza kubadilisha tabia ya mtu. Tabia yangu nilionaye mimi, sitakuwa na mabega ya kusema mimi ni mwenyekiti, mimi ni mkubwa kuliko wengine. Nitakuwa na hekima mbele na kuwanyenyekea na kuendelea kuwatumikia nyinyi kwa mambo yote inayowahusu ndani ya kijiji cha Losirwa, bila kubagua kwamba huyu ni nani, huyu ni mdogo, huyu ni tajiri, huyu ni maskini. Nitakuwa sambamba na nyinyi wote. Wakristo wenzangu, sitahutubia sana. Nimesema tu nisimame hapa nishukuru. Nishukuru na washukuru sana. Lakini nitaenda kuongea zaidi tukiwa pale nyumbani, kwa sababu nitawakaribisha bado, niseme nitawakaribisha nyumbani. Nafasi hii kwa kuendelea kusema karibuni sana kwangu, karibuni sana, kwa sababu wanasemaga ukiwa na furaha usitoe maamuzi. Ukiwa na furaha sana usiamue jambo, kwa sababu na mimi pia yawezekana nikateleza nikashindwa kuongea kwa sababu sikuamini kwamba watu wengi watakuja hapa nyumbani hivi. Irudua jibu ndo longana banji na angai. Majadibu ndo longana banji. Ore na kwa kweli maeneo na lenga majana kaya na ingel. Ndage abaike pajo ajo ndai karibuni na lei. Ore na.
Kuja hapa kukupongeza, kujumuika na wanaLosirwa, kumpongeza ndugu yetu Yamat kwa kazi kubwa mbili. Kwanza, kwa kishindo kikubwa alichokipata kwenye kura za maoni, no, kwenye kura za uchaguzi iliyofanyika tarehe 27 Novemba. Hongera sana mwenyekiti. Uwaga sisi Chama cha Mapinduzi, mtu akishinda hatupongezani, kwa sababu aliyepata kura nyingi tunamuita amepata kura za kutosha. Ambaye hakupata kura za kutosha tunasema kwamba kura zake hazijatosha. Lakini leo tumekuja kujumuika na yeye katika siku hii maalum aliyekwenda kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho Mungu amemwezesha kupata ushindi aliyokuwa anaitazamia. Lakini cha pili pia nimpongeze kwa mradi wake mzuri wa kujenga nyumba ya heshima kwa ajili ya familia yake na yeye mwenyewe. Lakini kikubwa uwaga tunasema tukija maeneo kama haya hatuji tu kukupongeza wewe, tunakuja pia kujifunza na sisi, ili tukirudi manyumbani na sisi tukaige yale mazuri tulioona kwako. Hongera sana kwa nyumba nzuri. Lakini nikupongeze pia kwa heshima kubwa ya wanaLosirwa na kata nzima ya Silalei waliokupa katika siku ya leo. Kwa kweli mimi nakufahamu vizuri sana, lakini wale ambao hawakufahamu leo wamekufahamu zaidi. Mzee Duru alisema mwenye macho haambiwi tazama, na kwa kweli leo hakuna mtu anayeambiwa tazama nini kimetokea katika boma ya Yamati. Leo tuko tu kwa ajili ya kumsemesha Yamati, hatuko kwa ajili ya kitu kingine. Na nimependa sana Ndare nadhani ameondoka, lakini ndio uliokuwa unachuana naye, ni rafiki yangu na ni ndugu yangu kama wewe, na yeyote angepita kwa kweli, yeyote angewafaa wanaLosirwa, lakini kwa sababu wewe Mungu ndio amepanga safari hii wewe kuwa mwenyekiti. Basi tunajumuika pamoja kukupongeza na kuamini kwamba wewe ndio mwenyekiti wetu. Kikubwa nacho kuahidi mwenyekiti, rafiki yangu ambaye kwa ambao hawalijui hili, kuanzia mwaka 2000 mpaka 2009 mimi nilikuwa naishi jirani na boma ya Yamati. Kwa hiyo tumekuwa kama vijana wa rika moja na kufahamiana, lakini zaidi kuwa marafiki. Basi leo nimekuja nyumbani, lakini nimekuja kujumuika na wewe katika siku hii muhimu katika maisha yako. Ninachokuahidi kwamba unajua na sisi tunapambana kwa ajili ya watu wetu. Chochote nitakachopata kwa ajili ya Wanalosirwa hakika sitawapita. Na kikubwa, hawa watu wana mategemeo makubwa sana kwako. Nenda katendee nafasi hii na heshima hii kubwa waliokupa haki, ili waweze kutimiza ndoto zao kama na wewe ulivyokuwa na ndoto ya kuwa mwenyekiti. Nao wana ndoto ya kusaidika, ya kusapotiwa na kufanikishwa yale maono yao.
Amu kumok ilarikok lemetumoyu. Kigeluni ake nilepie ronyi neeku enikihokini amu iyiololo nemeng'amu. Netii laa keng'amu looltung'anak kituak kake meng'amu le kulo menat oishoo yiok kura. Emataa ilarikok matinyikaki iltung'anak lang'. Mikilam iltung'anak lang' amu eetae osina naleng'. Naa king'orua taa apa ele orika piilotu arik iltung'anak pookin. Metaa itung'uari ele orika pikiponunui aajo mheshimiwa. Ake iyaku olaisiayiani. Wewe ni mtumishi wa wananchi hawa. Umeomba kura, umechukua fomu, umejaza, chama chetu kikakupitisha, umeshinda mchakato ndani ya chama, umeshinda, umekuja kushinda kwenye serikali. Sasa wewe sio bosi, wewe ni mtumishi wa wananchi hawa. Kwa hiyo ore entoki najoki olashe lai tataana eniking'or nitumoi isiayiaki iltung'anak pookin amu kitegeluaki naa. Misisi Olaitoriani, misisi Enkai. Majo taa nkumok amu mee naiduo enkiguana naleng', kake alo sinanu alo aisho olchore lai engarri. Etii engarri natii kuna ang'itie naa ninche epuoi autaa tedekenya, mee esile neme enkae olong' neme enoshi naji matang'asa aikonji peegolu ntokitin. Etaa taa egira agolu emeshaita. Nchoo epuoi taisere areu engarri natii enaang' orpurkoi.
Naomba nitambue kwa heshima wachungaji, tunawashukuru sana. Mmekuja kuheshimisha shughuli ya mwenyekiti wa kijiji. Huyu mwenyekiti wa kijiji so rafiki yangu. Jana tulikuwa tuna kikao nyumbani, so kikao ilikuwa chakula. Kwa hiyo nikampa mwenyekiti wa vijiji wote kwa kicheko. Kwa hiyo nilimpa kwa nguvu ili, lakini kwa sababu namheshimu. Namheshimu kwa sababu gani? Wazee wangu, mnisamehe sijaja kuja kutoa mkono hapo, lakini naomba mtambue thamani ya ardhi yenu ya Losirwa. Kulikuwa na mwenyekiti wangu, nimemuona rafiki yangu, pia alinipa fimbo. Na fimbo ninayo iko kwenye gari. Yote. Tulihangaika, alihangaika. Alihangaika na mzee kuhusu ardhi yenu hii ya Losirwa. Naombeni, naombeni, tulindeni ardhi yetu ya Losirwa. Sawa jamani? Tulindeni ardhi yetu ya Losirwa. Basi, si ndio? Tumekuja kula nyama. Na
Ore taa nanu karna Derek Isaya, nara mwenyekiti lenkijiji ole Mooti. Naishukuru ntae naleng pookin, kwanza naishukuru orbungei lojimbo oishoo yiok eng'asia mairoro, naishukuru mheshimiwa mwenyekiti.
Amu ore ninye entoki kwanza nanyor itipika ntana enkop. Amu ore ake peun inkajijik naabanji tene, etalie naa ajo milo. Pookin entoki nalimu amu makiya muda, loonyor Enkai eewuo muji ailepu naleng. Kake ore entoki ninyok Irmaasai, matonyok aang'oroo pee kileku tiatua muji, mikiaku ilamirak lenkop ake amu mekure eeta enepuoi. Metaa ore duo oltoilo liking'ua tenakop, matonyok pookin aileku enkulukuoni, tanyua oltung'ani teenie enkulukuoni enkoshoke, timira olashe, timira orbaalo, kake tung'uai enkulukuoni amu ninye maisha pookin. Aishukuru tenaa irpayiani oing'ua Ngorongoro, amu anyor amu ataara enkae olong abol Ngorongoro mtandao ake, atabolo sinye enkaji tene. Tenedotu nemarti Ngorongoro, neponu aatum eneponu aihepeerie tenakop, neponu aatum enejing. Amatayiolo enkulukuoni amu meleku enkulukuoni ake iting'ito kila siku negira iltung'anak aaponu tesapuko. Kiomonu aajo, amaa toltoilo pookin na sauti ilarikok lenkop pookin, pee kiliki iltung'anak aajoki emaibung'a enkulukuoni kuliko enkae toki pookin. Enchoo emiri nkishu kake eneleku enkulukuoni naa ninye ake uhai nalekaki iyiook, nainepu nkera ang', ninepu nkulie enaa nainepuo ninye iyiook laankakui lang' olaa papa. Amaizingatia ina toki naleng, aapik enkiroshi emirata enkulukuoni. Enchoo eeku emiri nkulie tokitin kake mateleku enkulukuoni amu metii ormasikini lenkulukuoni. Etumi inkishu kake etumi ake nkishu. Kake ore enkulukuoni eniiting niaku ormasikini le kudumu. Ashe naleng Mheshimiwa Mwenyekiti, ara mwananchi lino, awekeza Losirua, neton aikiwekeza, kiomon Enkai pee kias nena pookin, kake aipongeza naleng, naa ng'ole kitoliki ele sirua naewuo naa naajoki ashe naleng. Kake aibusanu enkaina aiha entoki niyieu enaa olashe enaa oloing'oni, nanu aata empeu. Metaa aajoki ashe naleng, ntae mayian Enkai. Ashe naleng.
Kuwakilisha wenyeviti wa vijiji, lakini umeona utusikilize tena, tunashukuru kwa nafasi hiyo. Mimi kwa majina naitwa Orumnai Mputwai, mwenyekiti wa kijiji cha Mungere ambayo ameingia kwa awamu ya kwanza, lakini nimeongoza miaka 10 kitongoji, lakini nimethubutu kupandia kijiji. Ninashukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu, tunashukuru kwa nafasi hii. Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji cha Losirwa, tunashukuru kwa heshima yako uliosubutu kufanya, kuwaita, kuwashukuru wana kijiji cha Losirwa na wana kijiji cha Mungere na kijiji cha Baraka. Tunashukuru sana. Najua tulipofika hapa kwako tumeona mambo mengi, kama mchungaji aliposema, akasema ukienda ukiangalia na wewe utaiga, utaenda kufanya mambo hiyo. Namshukuru sana mwenyekiti wa kijiji cha Lemooti kwa maelekezo aliyotoa. Jamani, tuangalie ardhi, tunamaliza ardhi. Hebu tuuze ng'ombe, lakini sije tukamaliza ardhi, sijui utaenda kuishi wapi. Uziuze ardhi, tunaona mji kabisa amepanda. Tupambane kabisa, tujenge hata na sisi. Ukiuza hata kipisi, jenga hata nyumba. Sio nauza unaenda kusema nanunua ng'ombe. Tunaomba jamani hilo. Mwenyekiti wa Losirwa, tupambane kwa hali hiyo, tulinde malisho, tulinde na ardhi wa kijiji cha Losirwa na kijiji cha Mungere na kijiji cha Baraka. Mtu akija akisema nauza, hebu muulize maswali na kushauri asifanye mambo hiyo.
Na ndio maana umeweza kurudi tena kwa miaka mingine mitano. Endelea kusimama kama ulivyosimama mwanzo, kwa ushirikiano, kwa upendo, ili uweze kuiongoza Losirwa. Naamini kabisa kwa uwezo ulionao, naamini kabisa kwa watu waliopo hapa, hawajaja kama wanapenda kucheza mziki, bali wamekuja wamekufuata wewe mwenyekiti wao. Wamefanya kazi nyingi nzuri na wewe. Kwa hiyo makundi yalianza kwenye kitongoji, yakaja kwenye kijiji, kwenye matawi na kwenye kata, na hayo makundi yamehama kwenda kwenye wilaya. Wilaya tunasema hatukuwa na uchaguzi, uchaguzi ulikuwa kwenye vijiji. Rudi kwenye tawi lako, wekana sawa na viongozi wenzio, we mjumbe wa kamati ya siasa, umalize yaliyokuwa yanawasibu mpaka kukawa na makundi, lakini baada ya hapo uongozi wa kata ukamalizie ndani ya kata kumaliza makundi. CCM oye! Hilo ni swala la makundi, lakini muda wa uchaguzi bado. Tunaye diwani mmoja ndani ya kata ya Silalei, lakini pia tunaye mbunge mmoja ndani ya jimbo la Monduli. Sizungumzii rais, inatambulika Mama Samia mitano tena.
Lakini tuseme uchaguzi bado. Uchaguzi ukitangazwa ni ruksa kwa yoyote ndani ya chama kujitokeza baada ya kujipima na kujiona anatosha. Hakuna mtu atakayezuiwa pale muda utakapofika. Lakini kwa kuwa sasa muda bado haujafika, yoyote atakayefanya kampeni huyo ni msaliti na huyo hafai ndani ya chama chetu, kwa sababu anatutengenezea makundi kabla ya uchaguzi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, nikuombe kwa sasa wewe ni mwenyekiti wa kijiji, wala sio mtu wa kubeba makundi ya watu wengine wanaojiandaa na uchaguzi unaokuja. Tunaomba shirikiana na ndugu zako Wamasai, mna upendo, endeleeni kupendana na kushirikiana tuweze kupata maendeleo ndani ya Losirwa na ndani ya kata nzima ya Isilale.